Zikiwa zimesalia siku 11 kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange wa kukata na shoka kati ya wakali wawili kutokea Uingereza. Hapa naizungumzia klabu ya Chelsea, lakini pia naizungumzia klabu ya Manchester City, UEFA Champions League Final ambayo itapigiwa katika mji wa Porto huko nchini Ureno, katika dimba la Estadio do Dragao, uwanja ambao wanaotumia klabu ya FC Porto na ndio uwanja wao wa nyumbani. Mei 29 ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana kwa wadau wana michezo wote, wanasubiri kuona mbivu na mbichi itajulikanaje. Je, ni Chelsea ni bingwa kwa mara ya pili au Manchester City ni bingwa kwa mara ya kwanza? Mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago Sports, make sure una subscribe. E bwana, story kumuhusu mmiliki wa klabu ya Manchester City ni kwamba yeye amejitolea, bwana Mansour amejitolea kuwalipia kosti zote mashabiki wa klabu ya Manchester City, kuanzia usafiri, kila kitu mpaka kufikia huko katika mji wa Porto nchini Ureno kushuhudia fainali. Na mchezo huo umeruhusiwa mashabiki 6,000 tu. Ina maana mashabiki wa klabu ya Chelsea watakuwa ni 3,000, lakini pia mashabiki wa klabu ya Manchester City watakuwa ni 3,000, yani jumla mashabiki 6,000. Sasa wale mashabiki 3,000 wa klabu ya Manchester City, Sheikh Mansour mmiliki wa klabu hiyo, yeye ametanabaisha kwamba atalipa kosti zote kwa mashabiki zake wa klabu ya Man City ambao watafunga safari kutokea Uingereza kuelekea huko Porto. E bana, jinsi gani pesa inafanya kazi, lakini pia uwekezaji unauona bwana barani Ulaya, watu hawataki utani kabisa. Mafanikio ambayo wameyapata Manchester City msimu huu ni mazuri na ni makubwa zaidi, lakini pia heshima ziende kwa kikosi cha klabu hiyo pamoja na kocha Josep Pep Guardiola. Lakini Mansour kuyaona hayo na kuona kwamba hii inaweza pia ikachangia motisha kwa wachezaji, lakini pia ikaleta kitu kingine kipya kwenye ulimwengu wa soka. Mansour, mmiliki wa klabu ya Man City, ameona afanye hivyo kwa kuwalipia mashabiki 3,000 bwana. Kwa hiyo Mei 29, kama kuna shabiki ambaye atatoka Uingereza kuelekea Porto kwa nauli yake, basi yeye amependa tu. Lakini bwana Mansour yeye ametanabaisha kila kitu kwamba mambo yatakuwa sawa sawia na wataondoka bure kabisa, gharama zote atazilipa mmiliki wa klabu ya Manchester City. Je, hiki ambacho amekifanya kinaleta picha gani kwenye klabu hiyo? Man City bingwa, Chelsea bingwa. Comment yako ni muhimu kwenye hili mwanamichezo. Mimi naitwa Eid Mola, make sure na subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out here.